Zuhura Saidi Kuamba ni mwenyekiti wa kikundi cha Upendo Group kupitia mpango wa TASAF. TASAF kwanza ilivyokuwa imeingia ikawa inakuja kutugea ushauri kwamba nyinyi wanufaika wa TASAF, tunawashauri kwa hicho kidogo ambacho mnachokipata ili muweze kukizungushia. Tutakizungushiaje? Mnatakiwa mjiunge kikundi kuanzia watu watano watano mkiwa ndani ya TASAF. Mimi nikiwa kama mwenyekiti nikalipokea, nikawatafuta wanatasafu wenzangu, tukakubaliana, tukajiunga kikundi. Mwanzo kikundi chetu ni pesa ile ambayo tulikuwa tunaipata ya TASAF, tulikuwa tunachangishana. Kila tunapopokea tunachangishana, tunanunua ukindu, tunasuka. Kila tukipokea tunachangishana, tunanunua ukindu, tunasuka. Baada ya hapo tukapata soko TANAPA. Bidhaa tukawa tunafunga tunapeleka TANAPA. Pesa tulikuwa tunaipata kutoka kwenye biashara yetu tunairudisha, tukawa tunaingiza kwenye akaunti yetu. Kila tunapopata tunaingiza kwenye akaunti. Baada ya hapo masalio ambayo yanayobaki yanahudumia familia nyumbani, ikiwemo kupeleka watoto shule na changamoto nyingine kutumia kulipia bima ya afya na mengineyo. Mi binafsi niseme kwamba kama mwenyekiti wa kikundi, TASAF inasaidia. Imenitoa kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Mimi ni mama, niseme labda nilitelekezwa na mwanamme na nikaachiwa familia karibia watoto sita, lakini kupitia mpango wa TASAF niseme umenisaidia. Maana ile kila baada ya mwezi ninapopata kile japokuwa kidogo kilikuwa kinanisaidia, nakipeleka shambani, nachokivuna nakula na watoto wanapata mahitaji ya shule. Kwa niseme kikubwa kwamba TASAF naishukuru na kuipongeza.